Tunayo furaha kubwa sana kukaribisha hapa eneo hili muhimu la baraza la mtihani. Baraza hili mimi nilikuwa nalisikia tu, lakini leo nimepata angalau nafasi ya kuingia hata pale ndani. Ni baraza ambalo kwa mtu yoyote ambaye hakufanya vizuri mitihani yake kwa hapa hawezi kuangalia kwa jicho zuri baraza hili. Lakini vile vile, Mheshimiwa Rais, hapa ndipo tunapowapata wanafunzi wenye vipaji maalum. Ingawa masikitiko yangu baraza la mitihani huangalia tu wale wenye vipaji maalum vya kufaulu sana, na wale wenye vipaji maalum vya kufeli waliopata zero ni kama huwa bado hawajatambuliwa, lakini muhimu kuwatambua na kuanza kuwafanyia utafiti. Miaka 4 kukaa darasani na kupata zero, you have something to learn.
Ni wazi kuwa bila ya kuwa na upimaji unaozingatia haki, hatuwezi kuzalisha ajira zenye tija kwa karne tulionayo. Vile vile, ili kuweza kuendana na malengo tuliojiwekea, upimaji unaozingatia haki utasaidia kupata nguvu kazi sahihi itakayoshiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa. Nataka nizungumzie kidogo hapa. Leo hii tuna wahitimu mamilioni kutoka vyuoni. Na nadhani kuna wale vice chancellors wa vyuo, sijui wapo hapa, wamealikwa au vipi, lakini wizara mpo. Tuna wahitimu kwa mamilioni, kwa maelfu wanatoka vyuoni. Tunapowachukua ndani ya ajira, wahitimu wale mpe kazi ndogo akufanyie, hawezi. Unajiuliza, huyu kaja na cheti chake, katoka chuo, kafundishwa chuo, lakini hili haliwezi kufanya. Sasa tunazalisha nguvu kazi ambayo haiko productive, haina tija kwa taifa. Kwa lazima tujitizame kwenye utungaji wa mitihani na usahihishaji wa mitihani. Kubwa zaidi, udhibiti wa mitihani. Tumetoka huko vyuoni, wote tumepita vyuoni, tunajua yanayoendelea huko. Sasa tukitoa mianya ya watoto wetu kufanya mitihani kwa kuijua kabla au kupenyeza mitihani, tunatoa product ambayo haiko sawa huku, haikupikwa vizuri, haikuiva kwenye kichwa. Pamoja na kwamba kutoka darasani si kuweza kufanya kazi mbalimbali wanazoajiriwa, wanahitaji orientation, wanahitaji mafunzo, lakini lazima mtu awe smart kufuata mafunzo anayofundishwa. Kwa hiyo niombe sana uchujaji na udhibiti wa mitihani ili tutoe nguvu kazi ambayo inakuja kutumika vyema katika maeneo mbalimbali.